Insecurity along the Voi Masimba Maungu stretch along Mombasa-Nairobi Highway has prompted long-distance truck drivers and Elite Workers Union threatened to paralyze operations following the continued killings of drivers. Addressing the press in Mombasa, the union's National General Secretary Nicholas Mbugua said that it was sad that drivers have been dying on the highway and yet no action has been taken to apprehend the killers.
Huu ni dereva wa nne, na nyinyi madereva kama mko serious, mjue sasa tumepeana warning ya strike. Nyinyi ndio mnauawa, nyinyi ndio mnateseka barabarani, na nyinyi ndio mnaweza kufanya serikali ichukue mambo yenu kwa nguvu.
The union has issued a 7-day ultimatum for police to make arrests and reveal those behind the killings, failure to which they will go on strike beginning next week.
Mimi nataka kutoa ultimatum kwa serikali. Leo ni Alhamisi. Kufikia next Alhamisi, kama hamutakuwa mmeshika hawa waizi wanaua watu between Voi and Maungu, naambia serikali ya kwamba hakuna gari itatembea barabara hii ambayo inaitwa ni lori. Kuanzia hiyo Friday hakuna gari itaenda barabara kama hawa waizi ambayo wanaua madereva wetu hawatakuwa wameshikwa. Kwa hivyo hiyo ni ultimatum ya kwamba tumepatiana 7 good days.
Mbugua also called on the government to ban all the illegal sale of diesel along the highway, saying that it is a major contributor of hijacking of truck drivers along the highway.
Wewe askari uko kwa barabara, unajua siku hizi hata lori haijaruhusiwa kuwa na taniboi, hakuna lori iko na taniboi. Kwa hivyo wakati unasimamisha lori, sio kuitisha tu pesa, mwambie afungue lori uone wako wangapi, sababu hata anaweza kuwa akomekuwa hijacked na pengine ameshikiwa kisu ama bunduki na amewapita tu pale mko. Kwa hivyo ni kazi yenu mjue lori ikiwa na zaidi watu wawili, huyo wa pili ni nani?
Union's national chairman David Chiroto added that police along the Voi Maungu stretch should be held accountable, saying that it was astonishing that criminals just disappear in thin air after killing and abandoning bodies along the road.
Kuna dereva ameuliwa siku ya leo, na hawa madereva wanapouliwa hakuna action yoyote inachukuliwa kwa serikali. Mbona hao watu wanapita, wanaweka mtu kwa gari, wanaua mtu, wanapita kwa maaskari? Inakuwaje wanapita kwa maaskari wakiwa wameua mtu, alafu gari inaenda kuwa dumped katika town fulani? Na pia hiyo town tunataka kujua hiyo town wakati watu wameuliwa sana sana, Maungu imewekwa watu wengi sana, wanaua wanaacha watu. Je, hiyo town haina watu ambao wanalinda hiyo town?
The drivers have demanded security be beefed up along the area, especially Maungu, saying that truck drivers have a right to live and fend for their families. Kaindo Stefano, Ebru TV.